Yakubali mazingira, yakubali mazingira ulionayo sasa na utakayopitia baadaye, ili Mungu akusaidie, akufungulie mlango wa kutokea. Yakubali mazingira ulionayo sasa na utakayopitia baadaye, ili Mungu akufungulie mlango wa kutokea. Ukubaliane na changamoto ulizonazo kwa wakati huu na utakazopitia baadaye, ili Mungu akupe mlango wa kutokea. Naomba useme hivi: niyakubali mazingira niliyonayo leo na nitakayopitia kesho, ili Mungu anioneshe mlango wa kutokea. Zikubali changamoto ulizonazo kwa kipindi hiki na utakazopitia kwa kipindi kingine. Haijalishi zitakuwa za kukuvunja moyo, haijalishi zitakuwa za kukatisha tamaa, lakini zikubali changamoto, rizika na hali, Mungu atakupa milango ya kutokea. Haleluya! Tutajifunza misingi ya kuzingatia, misingi ya kuzingatia, misingi ya kuzingatia. Hapa kuna misingi mikuu sita, misingi ya kuzingatia. Msingi wa kwanza, Mungu. Msingi wa kwanza huo, Mungu ni wa wote wenye mwili, hakuna lisiloshindikana. Mungu ni wa wote wenye mwili, hakuna lisiloshindikana. Mungu ni wa wote wenye mwili, hakuna lisiloshindikana. Ya pili, fahamu kuwa wote watakaokuwa na hasira juu yako wataaibika. Fahamu kuwa wote watakaokuwa na hasira juu yako wataaibika au watayarika. Isaya 41 mstari wa 10 hadi 11. Isaya 41. Msomaji, kama umepata Isaya 41 10 hadi 11.
Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, wala washindanao nawe watakuwa si kitu na kuwa ngamivu.
Amina. Haleluya, watumishi wa Bwana. Biblia inatuambia wote walio na hasira juu yako wataaibika. Wote wanao kuzuia, kwa tafsiri nyepesi, wote wanaofanya huduma yako isipate kibali machoni pa Mungu wataaibika, kwa sababu nimekuambia kwamba tambua kuwa kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili, tajiri kwa masikini.